Wow, karibuni sana watu wangu, karibuni sana mafans wangu. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Najua uko hapo unajiangalia, huyu jamaa naye leo kwani anataka kutuonesha nini? Na hatuoni nyumba yake. Najua mimi na deal na kazi ya mbao. Na pia bado tuna deal na kitu kama electric fence. Nafikiri mmekuwa mkiona hapo nyuma kidogo tukifence hii shamba. Hii shamba imeingia juzi nyasi hadi ilikuwa sisi wenyewe kupita ndani tulikuwa tunaogopa sana. Tulikuwa tunaogopa nyasi ilikuwa, hebu angalia tu venye nyasi ilikuwa imeingia. Yaani hiyo shamba ilibeba nyasi. Na tukaona kwa hii shamba juu tuko na shamba kubwa, wacha tukate paddles. Kwa hivyo mimi leo siko juu ya roofing, leo niko kwa kufence shamba. Mimi nilisema pale hata kama utaleta shamba yako tunakuwekea electric fence. Uzuri ya electric fence, kitu ya kwanza, kama umepanda mahindi ama umepanda ile kitu unataka kupanda ama unataka kulea nyasi, kama kwa mfano kama hii shamba, unaweza lea nyasi na hakuna kitu ingine inaweza ingia. Kama kwa mfano uko mbali, unataka kuweka tu ng'ombe zako hapo, unajua venye umeacha hivyo utazikuta vitu zako zikiwa safe. Na ndio maana unaona mimi nimeweka hii electric fence, na niliona ni nzuri sana tuweke electric fence juu ya kuzuia mambo mingi, kukosana na watu. Tena huwezi kukosana na watu juu ng'ombe za mtu mwingine haiwezi kujiingie kwa shamba yako. Kwa hivyo make sure shamba yako iko safe, make sure ng'ombe zako ziko safe hapo. Ikiwa hapo ndani hakuna mtu ataiguza, itabaki tu ikiwa venye inafaa. Kwa hivyo tunataka tugawe leo hii hapa hivi. Tunataka tuanze fence yetu hapa kwa hii, lakini hapa ndio itakuwa na kagate kidogo ambayo itakuwa ni around 5 feet, ndio itakuwa ng'ombe ikitoka kwa hii inakuja kwa hii, ikitoka kwa hii inaenda kwa hizo zingine yenye ziko kule juu. Kwa hivyo tuko na Junior hapa. Junior ni my brother ambao tunafanya kazi na yeye, na hii kazi ya mjengo unajua lazima tusapotiane. Ukipata kitu kidogo unaona hii kazi inaweza wasaidia, unashika brother yako. Kwa hivyo huyu ni my brother, yeye ndiye ananifuata kwetu na tukaona ni mzuri tufanye kazi pamoja. By the way, mimi ukiona roof yake na ukiona roof yangu huwezi tofautisha. Hauwezi hata kidogo. Utakuwa unaona hii roof na hii utakuwa unasema ni mtu mmoja alikuwa hapa juu. Tumeanza na yeye, nilianza before na yeye nikamwambia hii kazi ni nzuri na akakuja kufanya fanya kidogo, akaenda akatoroka kidogo, akaona hii kazi ya mjengo ni ngumu tena, akarudi. Kurudi sasa akarudi na force. Saa hii amejua kazi sana. By the way, saa hii anafanya kazi. Juzi amekuwa akifanya Kibwezi pia, mahali nilikuwa last time, lakini yeye alikuwa hapo chini kidogo. Na pia tunasaidiana na yeye hapa na pale kufanya kazi pamoja. Na ndio tuko hapa tu fence hii shamba. By the way, shamba niliwaambia last time ni ya wenyewe, lakini ni yetu. Ni yetu tu, tunajituma tu kama kawaida. Najua pia mkitulipa pale pesa kidogo tunakuja tunaleta hapa, maisha inasonga. Msione kijana yenu pale akiwatengenezea marufu mwecheche ati mnasema pale na huyu jamaa kwa inakaaje. Kwa hivyo tunataka kuigawa hii shamba, na by the way shamba yenye tunagawa sasa hii ni yake. Tunataka tugawe tuweke mandume hivi kidogo kidogo, mambo ikuwe sawa sawa. Kwa hivyo tunataka tuanze hii waya. Hii ndio waya tunatumia kwa hii shamba. Nisaidie, nisaidie. Kwa hivyo kama uko hapo uko na shamba yako 100 acres, 200 acres, unataka kufensiwa, Tutafute sisi, sisi tunafanya kazi mzuri na kazi yetu ni countrywide roofing, either ni roofing ama gypsum ceiling, unataka kuwekewa gutters, unataka kuweka shamba yako electric, tunakufanyia kazi safi na utafurahia. Wakati niliweka electric fence watu wengi sana waliniuliza kama naweza wekea. Na juu sasa niliona nilikuwa nimeshikana na roof kidogo, nikawaambia saa hii sitaweza kuweka, but saa hii for now sasa nitajaribu at least hata wengine wafurahie kama mimi. Haya, twende. Hii waya inakuwa steel sana, inakuwa mzuri juu hakuna siku utaona kutu ikiwa imeshika na tena ina bakingi ikiwa safe. Twende, twende, twende. Imefika. Sasa mwambie afungie chini kabisa. Haya, sasa tunataka tufungie hapa hivi. Ukiangalia hii ni shamba ambayo tulifence. Tulifence mwezi 3 iliyopita. Hii ndio huwa tunapanda mahindi. Ukiangalia hiyo shamba ndio huwa tunapanda mahindi. Na raundi hii tulijaribu kufuna sana juu ndovu haijatusumbua. By the way, huku kwetu ndovu zinasumbua sana, lakini this time Mimi tu ndio ndovu haijanisumbua juu ya electric fence. By the way, electric fence inasaidia sana. Hii sasa hapa ndio huwa tunalima kidogo. Alafu pia ile shamba ingine ni yetu. Hiyo pia tumefuga tu nyasi kama kawaida. Na hiyo hata ng'ombe haijaingia. Kwa hivyo hii pia tunataka kugaa bado na moto. Juu nimeona moto inasaidia sana. Kwa hivyo hapa tunataka tuifungie hiyo waya yetu ndio ikue senda. Haya. Okay. Kwa hivyo itabidi tuende huko tuikazie pale hivi, na itabidi tutafuruta na chain kaza ikae kama hiyo. Nasikia hiyo? Hii imekazwa na ikakasika kabisa. Huyu ndiye alikuwa amenikazia. Huyu ni mwecheche. Moto sana kwa kukaza. Mwecheche. Sisi wa Maasai huwa at least tunafuga ng'ombe, kondoo kama hizo kidogo kidogo, na maisha inasonga mbele. Kama hiyo ni 30,000 hiyo. Haya. Pitisha hapo. Ukipitisha tu hata kama utaingia hapo ndani. Pitisha tu hapo, pitisha tu hapo. Hapa. Kwa hivyo ni hapa. Achilia kidogo. Hii tunataka tuikaza mpaka itoe maji. Haya. Sasa hii inakukazia hata shamba, hata ikiwa hiyo waya iko mbali kiasi, hata kama ni iko karibu around kilomita kama, hata kama ni kilomita kama 3 hivi inakaza. Kama inakuja hivi inaendelea kukaza. Unaona venye inaenda tu ikikaza vizuri. Alafu na kishanga hapo iko sawa. Unaenda tu kikaza. Namna hii. Namna hiyo. Hii hata kukata inaweza kata hiyo waya. Hii inafuruta ama hata inaweza ng'oa hata hii. Hivyo. Haya. Okay. Sasa wakati ambapo unaenda kufungua, unakuta hii waya inarudi tu inakasika. Kama kwa mfano ukiangalia hapa siko loose kidogo, lakini pale mbele imekasika. Sasa ni kuifungua. Sasa ukitaka kufungua, unafungua hivi. Unarudisha pole pole, kumeshika vizuri. Sije itokane. Alafu nafanya hivi. Narudi hivi pole pole na inatoka namna hiyo. Toka hivyo tu, simple like that. Na hiyo kitu inakuwa imekasika. Sasa unaona bado imebaki ikiwa iko sawa kabisa, iko tight vizuri. Sasa hiyo ni kutafuta laini, yani kutafuta fence isiwe bent. Si tunaenda tunaanza ku ati sema songesha hivi, sijui songesha hivi. Hapana, hapo tulitoka kitambo sana. Ni kuhakikisha ukuta iko straight kabisa, ndio hata mwenyewe akitupea kazi ama ukifurahia pale utupee kazi, ukuje uone ile kazi tunafanya, unatupea pia shamba yako. Mimi nakutolea mpaka ile ambayo hata wewe mwenyewe ukiona hakuna mwenye ameingia kwa mwingine, na mambo itakuwa sawa sawa. Kwanza tuwekee alama 5 feet, tuweke 6 ama tuweke 8, ndio pale tunaweza cheza na naweza fikiria kuweka mlango. Haya, acha ni mark hapo. Acha tu mark hapo. Tutaweka hizi post pande hii, si ndio? Acha tuweke side hii. Haya. Naona nilikuwa mkulima. Hata ukinipea ka 20, pima, pima, pima hapo. Tuweke 8. 8 kwa wapi? 8 ndio hiyo. Toa uzo.
Haya, kuja ulete 4 feet. Ni hapo. Aha, songa songa huku. Songa songa huku. Hapo, haya, sawa. Haya, sasa tukishachimba hizi ya kushika hii wire itakuwa hapa ambayo tutaweka strainers za white. Sasa kutoka hapa itakuwa sasa hiyo fence inaenda hivi, alafu hapa ndio tutaweka ka gate kidogo ya kuingia kwa hii site, alafu ndio ng'ombe ikitoka pale juu, kabla hazijaingia kitu kwanza lazima itakuwa imemaliza nyasi pande ndio ikuje the other side. Kwa hivyo sasa hapa sasa tutapima 15 15 feet, tunaenda tukimark namna hiyo. Tukisha mark hivyo sasa tutakuja tuichimbe, alafu tutaonesha next video. Make sure hujakosa hiyo next video. Make sure umenifollow YouTube, make sure umenifollow Facebook na TikTok. Musa the King of Roofing YouTube, Musa the King of Roofing TikTok na Facebook najulikana kama Moses Kitumi. Kazi yetu pale tunafanya countrywide. Bye bye.